Kwa nilivyoona mimi wamejitahidi waamuzi kuchezesha mchezo. Unajua wakati mwingine ukiwa nje unaona mambo mengi, na kwa sababu wao wanakimbia kila upande na wao ni wanadamu, kwa hiyo hawana namna ya kuona zaidi ya hapo. Lakini kwa sisi tuliokuwa tumekaa hapa tuliona kuna eneo hivi kuna mtu alisukumwa alafu filimbi ikapigwa, kuna kwingine akasukumwa alafu filimbi haikupigwa. Lakini hayo ni matukio ya kibinadamu, wala hatuwezi kusema kama yameleta mabadiliko yoyote kwenye matokeo yaliyotokea leo. Tunajaribu kuwatia moyo, na hata hivi pamoja na kwamba leo kwa kweli wameonyesha mchezo mzuri. Umaliziaji ulikuwa kidogo na changamoto, lakini wameonyesha mchezo mzuri, wameonyesha ushindani, kwa sababu katika hali ya kawaida pengine mtu angefikiri magoli yangekuwa mengi sana. Kwa hiyo vijana wamejitahidi. Lakini hata hivyo tunajaribu kwa hizi mechi chache zilizobaki waendelee kujitahidi, na sisi tuko nao bega kwa bega kuhakikisha hatushuki daraja.
Penda niwaambie kwamba tumefungwa kihalali pamoja na madhaifu makubwa ya marefarii walioyaonyesha leo, lakini tunasema mchezo ni mchezo, tumekubali kwamba tumefungwa leo, lakini napenda niwahakikishie kwamba askari hafii kitandani, askari anafia vitani, anakufa akipambana. Mbeya City haitashuka daraja na Mbeya City itaendelea kuwepo katika Premier League. Mechi bado ziko nyingi, mechi hizi zitatuondoa tulipo na tutasonga mbele. Mbeya City haitashuka daraja. Lakini napenda pia niwaambie kwamba marefari wetu wachezeshe mpira, wasije wana matokeo mfukoni. Kwa hiyo watu wote mmeona penalty tumenyimwa, kosa hilo hilo likifanyika huku sio kosa, lakini kwa huku ni kosa. Pamoja na yote hayo, lakini sisi tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri. Timu yetu imecheza vizuri, kiufundi walikuwa vizuri kabisa. Kipindi cha kwanza tumewadhibiti Simba kwenye eneo lao, lakini Pele alishasema mpira ni matokeo. Wameshinda, tunawapongeza Simba, lakini sisi tunaendelea kupambana. Vita ndio kwanza imeanza.
Nimeanza Simba kuipenda mimi, niko naipenda Simba, naipenda Simba, mimi nimezaliwa mwaka 61, sawa? Nimeanza shule mwaka 81, nimeanza shule mwaka 80, sawa? Nimeanza kupenda Simba mimi bado mdogo sana. Kubali zaidi, nakubali sana mchezaji alicheza sana. Kagere mjitahidi. Alafu na huyu nani, huyu bwana mdogo huyu nani Boko amecheza mpira.
Naitwa John Mwakyolo, jina la kimichezo najulikana kama Mzee wa Mbeya City. Of course timu yetu leo nafikiri sisi wote ni wana michezo, aliyeona ameona, timu imejitahidi, imepambana kadri ya uwezo wake, isipokuwa wenzetu walitumia nafasi walizozipata, sisi tulipata nafasi lakini hatukuweza kutumia vizuri, basi ndio sehemu ya mchezo.